Ambao ulikuwa unahusu hiki nilichovaa hiki. Wanaiteje hiki?
Kitambulisho.
Oh, naam, yupo mmoja aliyeandaliwa kwa ajili ya hiki tu. Unaona ambavyo ilikuwa raha. Na tumkaribishe mtu huyo kwa ajili ya ufafanuzi huu mfupi.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wote hapo mnanisikiliza, wale ambao mnafuatilia matangazo haya kupitia madirisha, na imani kwamba tutasikiliza. Niko hapa kuelezea hiki kitambulisho. Siku ya kwanza tunafika ilikuwa ni siku ya usajili au Waingereza wanasema registration. Ukifika kule unaitwa jina katika hiki kitambulisho, wanasoma, unaenda unachukua kitambulisho chako. Baada ya hapo unaenda kwenye meza nyingine, ilikuwa unaandika majina kwa ajili ya kupanga vyumba vya kulala. Hiki kitambulisho kilikuwa kinatumika wakati wa chakula, yaani tuseme hiki kilikuwa kama coupon. Yaani ukipoteza hiki, sidhani kama wale ambao walipata fursa ya kukipoteza hivi walikuwa hata wanaambulia chakula, sijajua, maana sikufuatilia sana. Ukifika foleni, yaani ukifika muda wa kula, unawahi kwenye foleni. Cha kwanza sio kwamba kwa vile tu una kitambulisho unaenda unachukua tu sahani unapakuliwa, kinaskaniwa. Kama vile mtu anataka kurushia kitu kwenye seda, anaskani nini ile wanaita nini? Mimi sijui ni kikio wala kodi, mimi sijui. Unaskaniwa. Na hisi kikiskaniwa kwenye system fulani huko ilikuwa inaonyesha. Pengine hata pengine ukitaka kuna wale watu wanaita mambo ya flash kwenye chakula, yani anataka arudie. Na hisi ukishaskaniwa, ukishapokea chakula, hiyo imetoka. Ukienda tena na hisi kinaweza kikasoma kwamba bwana huyu alishakula na arudie. Alafu pia kilikuwa ni kitambulisho kama kitambulisho tunavyojua jamani, ni kama kilikuwa kinatumika kukutambulisha wewe kwamba ni miongoni mwa summit, kwa sababu ilienda ikafikia hatua kama ametangaza kwamba wale ambao hawahusiki, yani wenyewe walikuwa tu wanakuja kusikiliza nini mafundisho ambayo yalikuwa yanatolewa pale, ingawa hajalipia. Kwa wakasema kwamba kama mtu hana hiki kitambulisho alikuwa haruhusiwi kuja, kwa sababu alikuwa anakuja pale kama kwa wizi fulani, anakuja kufaidika kupitia migongo ya wengine ambao tulilipa. Hicho hiyo ndio zilikuwa kazi kuu mbili. Kwanza ilikuwa kujitambulisha kwamba wewe ni miongoni mwa Summit, lakini pia kilikuwa kinatumika kama nini? Kuponi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
TUCASA STU 2021. Yes, siku zote ukweli ni huru na ukweli utakufanya nini? Yeah, utakuweka huru. Mfano huna nini? Huna hiyo ID. Kweli utakuwa na uhuru katika kusikiliza neno la Mungu? Hamna. Siku zote ukweli ni uhuru. Karibu kaka Makaranga.
TUCASA STU Summit 2021.
Behold he is coming.
Behold he is coming.
TUCASA STU Summit 2021.
Oh, hallelujah. Jamani, mambo yalikuwa hayo ni baadhi ya yale ambayo yalikuwepo huko. Na leo tutaenda kupata kwa ufupi tu tujifunze walau ule wimbo. Watu waliusikia tu, na leo utaenda kusikiliza watu wakiimba. Dada Miza, una cha kusema kabla hatujaimba?
Yes. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huu wimbo. Ni wimbo mzuri sana. Nimehudhuria summit kadhaa. Nilikuwa siwezi kuimba nyimbo za mikutano, lakini namshukuru Mungu na kumtukuza wimbo huu naweza kuimba. Karibuni wana summit tuweze kuimba katika lugha yetu ya Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana nanyi mtusikilize. Harakisheni.
Jamani, jamani, ni wa Kiingereza tusikie.
Hatugandamizi jamani, tunaimba kabisa na midomo yetu. Sogeni huku.
Behold, he is coming.
Haleluya.
Amen.
Dada Miza, nikwambie kitu kimoja. Hii summit ya hapa imefanana na ya Misri.
Amen.
Watu walikaa nje na wakati ndani kuna viti kama hapa hivi.
Amina.
Haleluya. Basi dada, tunahitaji tuwasikilize watu wa AMR kwa ufupi.
Oh, kuna wengine wanaweza wasielewe nini maana ya AMR.
Naam.
Unaweza kuwajuza kirefu chake?
Oh, wow. AMR kirefu chake ni Adventist Muslim Relationship. Haleluya. Oh, sisi na Waislamu ndugu zetu tunahusiana nao vipi na tunawezaje tukawafikia?
Amina.
Basi tukawasikilize wawasilishaji hawa na Mungu awatangulie.
Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia afya na uzima. Naam, mbele yako unavyoniona niko na mashehe pamoja na mashehati.
Naam.
Jamani, nawakaribisha kwa ajili ya kupata kile tulichojifunza.
Naam.
Bila kupoteza wakati, napenda nimkaribishe Sheikh Isa.
Naam, Sheikh.
Naam.
Bila kupoteza wakati, tutaenda direct. Zangu wa Kristo, nakuja kuwaletea picha tu hapo tulipata kujifunza, lakini sitawapatia yote, ila nitakupa tu hint. Tuliweza kuangalia historia ya Uislamu. Historia ya Uislamu ilianza mwaka 610 na Mtume Muhammad. Picha tu hiyo inakutosha basi.
Naam, jamani, huyo alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, napenda kumkaribisha Sheikh Fatma.
Tunaenda kuangalia historia ya Uislamu, tunaenda kuangalia makundi ya Uislamu. Kuna makundi mawili, kuna Sunni na Shia.
Naam.
Hawa Sunni ni wale washika dini ambao wanazama sana katika elimu ya Qur'ani, lakini pia huwa hawapendi kuchanganyikana na watu wa dini zingine. Na hawa Sunni wamegawanyika, kuna Hanaf, Shafi na Hanbal. Na kundi la pili ni Shia, na hao sio washika dini sana, ila wameshika dini. Alafu nao wamegawanyika katika makundi mawili, kuna Ithna Sharia pamoja na Ahmadiyya.
Naam, Sheikh Fatima huyo. Naam, napenda kumkaribisha Sheikh Yakubu. Karibu Sheikh.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia wakati huu kwa ajili ya kuweza kuwaletea kile tulichojifunza katika summit.
Inshallah Sheikh.
Kwanza kabisa tutambue kwamba kuwa Waadventista wa Sabato tunalo jukumu kubwa la kuwarejesha wenzetu Waislamu.
Inshallah.
Na Mwenyezi Mungu alipokufanya kuwa Mwadventista Msabato, jukumu lako kubwa ni kuwarejesha wale wenzetu Waislamu ambao kwa namna nyingine tunaitwa watoto wa mama mdogo. Na hawa watu unapowaendea unatakiwa kitu cha kwanza ujitambulishe kuwa wewe ni mtu wa kitabu. Kujitambulisha kuwa wewe ni mtu wa kitabu, watajua tu kwamba wewe ni mtu ambaye cha kwanza una Mungu mmoja. Pia kitu cha pili ni kwamba wewe hauli nyama ya nguruwe, maana yake unamwamini Mwenyezi Mungu.
Naam, huyo ni mtu ambaye Kiarabu tunasema alihaila kitabu. Naam, Sheikh karibu Sheikh ya shule.
Asalamu alaikum. Nipo mbele yenu kuwaleteni kile ambacho tulikipata summit, ambacho tulikuwa tunaangalia, je, sisi kama Waadventista wa Sabato tunaweza kuiamini Qur'ani? Na wakati mwingine tutakapotembelea utaulizwa, je, yaani unamhubiria, atakuuliza, je, unaiamini Qur'ani? Jibu ambalo utalitoa utamwambia kwamba naiamini kwa vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, Qur'ani inahitaji Biblia.
Naam.
Ukisoma katika Qur'ani 8:87 aya 17, 18 hadi 19 inaelezea kwamba hakika hayo yamo katika vitabu vya mwanzo, vitabu vya Ibrahim na Musa. Tukishasema vitabu vya Ibrahim na Musa tunaona kabisa ni nini? Ni Bible ambayo tunaizungumzia. Lakini cha pili unasema kwamba naiamini kwa sababu katika Qur'ani wanahitaji Sabato. Ukiangalia katika Qur'ani 4:100 aya ya 154 inasema na
Naam, Sheikh ya shule inatosha. Naam, tumepata. Naam, karibu Sheikh Amina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Mojawapo ambao Waadventista wa Sabato tumepewa ni kuwaleta ndugu zetu Waislamu kwa Yesu, na tunatakiwa kufahamu kwamba hakuna dhehebu lingine lolote ambalo wanao hii kazi ya kuwaleta Waislamu kwa Yesu isipokuwa ni Waadventista wa Sabato.
Naam.
Lakini pia tunatakiwa kufahamu kwamba ndugu zetu Waislamu wanatuamini sana, ni katika Wakristo ambao wanaaminika sana kwao ni Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kazi ya utume ya kuwaleta ni yetu sisi.
Naam.
Kwa hiyo hapo ulipo tambua kwamba wewe unapokuwa unaenda ni watu ambao wanakuamini na ni kazi yetu sote.
Naam, Sharati Amina. Naam, napenda kumkaribisha Sheikh Hussein.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh. Naam.
Anam, nakwenda kueleza ndugu zangu wa Kristo, nikirejelea kwa shehati aliyetoka hapo, napenda kusema ya kwamba ndugu zetu hawa Waislamu wanahitaji sana upendo, hawahitaji sana ukweli wetu.
Naam.
Ndugu zetu hawa Waislamu wanahitaji sana uonyeshe upendo wako ulionao ili waweze kuiamini hiyo kweli unayoiamini wewe.
Allahu Akbar. Naam.
Usikimbilie kuonyesha ukweli wako halafu tena uonyeshi upendo wako. Lakini pia ndugu zetu hawa Waislamu wanapenda sana kupata ukarimu. Hebu wakarimu kwanza, ewe Mkristo, sikiza nikwambie. Lakini pia wanapenda sana kusikiliza maneno ambayo yana ukweli ndani ya Biblia.
Naam, Sheikh Hussein. Inatosha Sheikh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Naam. Jamani, kwa darasa nyingine tunawakaribisha mjiunge katika AMR. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nadhani tunazidi kupokea yale baadhi tu, hayo ni kwa muhtasari. Dada Minza, karibu.
Kinachofuata sasa hivi ni workshop ya leadership na shukuru na mimi nilikuwa miongoni mwao.
Wow.
Tulikuwa chini ya Pastor Mafimbo. Nashukuru alituachia usemi mmoja kwamba leadership is like a stress, yani uongozi ni stress. Nipende kuwakaribisha waliojiandaa na hii workshop. Karibuni sana kwa dakika 5.
Bwana ni mwema wakati wote.
God is good all the time. All the time. TUCASA Summit STU 2021.
Behold is coming.
Behold is coming. Basi mbele yenu hapa tulikuwa katika tunasema nini kwa Kiswahili? Karakana. Kwa Kiingereza tunasema workshop ya uongozi, leadership.
Karakana ya uongozi workshop.
Basi moja kwa moja tupendi kupoteza muda, tutaenda moja kwa moja. Basi kwa muda huu nitamkaribisha Makanza, karibu kwa ajili ya kuanza.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati
Jina langu naitwa Simon Mabula.
huwa nawachanganya sana majina yao. Makanza sijui kwa nini, ila anaitwa Mabula.
Na Makanza ni rafiki yangu sana.
Amin.
Na tunaenda bila kupoteza muda katika kile ambacho tulijifunza katika karakana ya uongozi. Kama alivyosema dada Minza kwamba uongozi ni stress. Yaani unapokuwa tu kiongozi tayari umepokea stress. Kwa hiyo ukilipokea hilo hautachanganywa na stress yoyote ambayo utakutana nayo katika uongozi. Tulijifunza mambo mengi ambayo kama kiongozi unatakiwa kuyafahamu, kwamba unatakiwa ujue watu unaowaongoza ni watu wa aina gani, lakini pia unatakiwa ujue kwamba watu unaowaongoza wana changamoto za kiroho, kimwili pamoja na kijamii. Kwa hiyo unatakiwa ujue changamoto zao ili kusudi utatue changamoto zao. Hata unapowaomba kwa ajili ya kushirikiana nao katika jambo fulani, wanakuwa na positive relationship kwa jambo lolote ambalo unataka kunani. Lakini pia tulijifunza mambo mbalimbali kuhusu uongozi. Tulijifunza ya kwamba utachukiwa katika uongozi, lakini unatakiwa usimame kama kiongozi. Na mamlaka yako katika uongozi inatakiwa ajengwe kwa neno la Mungu na misingi ya Mungu, lakini pia inatakiwa uwe beneti sana na Mungu pamoja na maombi. Tulijifunza ya kwamba unapokuwa kiongozi lazima uwe msomaji wa neno la Mungu, lakini pia lazima uombe Mungu. Kitu kingine ambacho tulijifunza katika uongozi ni kwamba kiongozi anachaguliwa au kiongozi ni wito. Kwanza kiongozi, Mungu anakuita na wewe unatakiwa uitike, sio unajichagua mwenyewe. Lakini tujifunza mambo pia ya protocol. Kuna protocol nyingi katika kula, kuna protocol. Kama kiongozi lazima uelewe protocol za kula. Hata high table unapokuja hapa kama mwenyekiti unakuwa na high table, unakuwa na watu watano, kuanzia watano hadi saba, hawazidi hapo.
Hata unapotambulisha unatakiwa uanze kumtambulisha nani, hata salamu pia kuna protocol za kumsalimia mtu uliyemkaribisha kama mgeni rasmi. Lakini pia tulijifunza nani, mlolongo wa kanisa au mfumo wa kanisa. Tunafahamu kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato lina mifumo mingapi? Jamani, muundo wa kanisa la Waadventista wa Sabato lina miundo mingapi au ngazi ngapi? Zipo nne. Haleluya.
Amen.
Zipo nne. Ya kwanza ni kanisa mahalia, kuna conference, lakini pia kuna union conference pamoja na general conference. Kwa nini mtaa haupo pamoja na mission? Hizo tulijifunza mambo mengi juu ya uongozi. Kwa ufupi sana nipende kuishia hapo, nikaribishe wenzangu kwa kile ambacho walikipata katika karakana hii ya uongozi. Karibuni.
Asante. Bwana asifiwe. Nilijifunza pia kitu kimoja kwamba uongozi ni utumishi. Amen. Nikimaanisha kwamba kiongozi upo kwa ajili ya kutumika. Na tulijifunza mambo makuu manne ambayo kiongozi wa kiroho anatofautiana na kiongozi wa siasa. Yaani mbunge ambaye amechaguliwa na wananchi au rais anavyoendesha majukumu yake ni tofauti na kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo kwa mfano umeteuliwa kuwa kiongozi, Bwana amekuweka katika nafasi fulani, labda TUCASA au sehemu yoyote kanisani au sehemu yoyote ile ambayo Mungu amekuita. Kuna mambo manne ambayo unatakiwa uzingatie. Jambo la kwanza, unatakiwa uwe mtu wa kujifunza neno. Bwana asifiwe. Hutakiwi kuwa mtu wa kufanya mambo pasipo kumshirikisha nani? Mungu, maana ile kazi ni yake, sio yako. Anakuongoza wewe kuifanya. Basi unatakiwa uwe ni mtu wa maombi, unatakiwa mtu wa kusoma neno. Jambo la pili, unatakiwa uwe ni mtu wa urafiki, fellowship tunaita. Kwamba unatakiwa wale watu unaowaongoza uwe na urafiki nao, kwa maana kwamba changamoto unazozipata unatakiwa uzitatue, uwasikilize, uwatembelee, kuomba nao. Lakini pia zaidi sana hizo changamoto unatakiwa ziwe siri. Yaani let's say nimekuja kwa Mjoli, ana shida fulani, labda anaumwa au anapitia changamoto fulani, inaweza ikawa ni changamoto kubwa, akaamua kukushirikisha kiongozi kwamba nina shida fulani, lakini wewe ukaamua kuitangaza, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kifua cha kubeba matatizo na changamoto za wanachama. Bwana asifiwe. Jambo lingine, unatakiwa kiongozi ujitoe kwa ajili ya huduma kwa jamii, community outreach. Kwa maana kanisa la Waadventista wa Sabato limejengeka katika kuifikia jamii. Kwa hiyo kiongozi unatakiwa mstari wa mbele katika kuwafikia watu walioko katika jamii ili kuweza kufanyeje? Kuwahudumia. Na mwisho kabisa unatakiwa ushiriki katika utume ulimwenguni. Bwana asifiwe. Kwa kufikisha Injili na kuweza kuhakikisha kwamba wale watu unaowaongoza mnashirikiana katika kuwafikishia neno. Bwana asifiwe.
Amina.
TUCASA STU Summit 2021.
Kabla hatujatoka hapa kiongozi, kuna kitu ambacho pia tulijifunza ya kwamba kama kiongozi unatakiwa ufahamu mission ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ya kwamba mission ya kanisa ni utume. Lakini pia hata kama hutaki kuwa kiongozi, wewe ni kiongozi tu. Yaani hata kama hutaki kuwa kiongozi, wewe ni kiongozi hata wa familia yako. Kwa hiyo lazima uelewe namna ya uongozi. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna mengi jamani, lakini zaidi ya hayo tujue tu kwamba tuliambiwa kwamba kiongozi amezaliwa na umechaguliwa kuwa kiongozi. Amina sana. Tubarikiwe viongozi wajao na kina
TUCASA STU Summit 2021. Behold is coming. Hello, jamani, unaona hadi muda hautoshi kuyaeleza yale ambayo tulijifunza. Ni mengi na tunatamani yote tuwapatie, lakini inatosha kwa muhtasari huu.
Yes.
Dada Minza, baada ya kuwa tumejifunza namna ambavyo uongozi unatakiwa uwe, basi tukajifunze pia na namna ambavyo tunatakiwa tuishi ili kusudi hao wanaotuongoza wawe na urahisi. Haleluya.
Yes.
Basi wale ambao walikuwa katika darasa lile ambao walijifunza namna ama mtindo wa maisha wa Mwadventista Msabato, tuwakaribishe kwa ajili ya programu hiyo.
Karibuni sana watu wa Adventist Lifestyle. Karibuni sana.
Bwana ni mwema wakati wote. Hiki ni kipindi ambacho kilihudhuriwa na watu wote, nafikiri ambao waliweza kufuatilia online waliweza kubarikiwa kwa masomo mbalimbali. Tulikuwa na Pastor Kinyashi. Kaka Jason, tulijifunza mtindo wa maisha ya Mwadventista.
Na
Je, unaweza kutuelezea ili anayetufuatilia apate kuelewa nini maana ya mtindo kwanza kabla tujaelewa nini maana ya mtindo wa maisha ya Kiadventista?
ndio. Asante sana. Hapo nakutana na Pastor Kinyashi, anakuelezea namna mtindo wa maisha ulivyo. Sikiza kwa makini na kwenda kukuambia sasa. Mtindo wa maisha ni jumla ya matendo yote ambayo anayafanya mtu katika kuamini kwake. Na hapo nitakuwa nimeeleza kwa ufupi kabisa kuhusiana na mtindo wa maisha. Unavyoamini wewe unaishije sasa? Karibu.
Asante.
Asante. Lakini ni swala la kuamini, ni moja ya kila kitu ambacho mtu anakifanya katika maisha yake ya kila siku.
Ndio, ndio.
Kumbe sisi kama Waadventista wa Sabato tuna namna ambavyo sisi huwa tunaishi. Kwa hiyo mtindo na mwenendo wa Mwadventista Msabato unakuwa tofauti.
Ndio.
Je, ni kwa namna gani ambavyo kati ya kundi la watu wengi unaweza ukamtambua Mwadventista Msabato kwamba ni huyu?
Naam, katika kundi la watu wengi unaweza kumtambua Mwadventista Msabato kama papai lililobonda katika mapapai mengi ambayo hajaiva, na ukamchambua ukasema huyu ni Mwadventista Msabato, kwa sababu tumeitwa kutoka katika wengi na tunatakiwa tuishi tuakisi kila ambacho tumeitwa kwacho. Kwa mfano, sisi tumeitwa kutoka katika mataifa mbalimbali, tumeitwa kuja kuwa nuru ya mataifa wale. Kwa lazima sisi tuonyeshe ule msimamo wa kuwa na Yesu Kristo na kumuishi Yesu Kristo katika maisha yetu. Kwa lazima kupitia hicho utamgundua Mwadventista Msabato. Kwa mfano, uko ndani ya basi au katika daladala na Mwadventista Sabato unaweza kumjua pale ambapo inatokea labda mtu fulani na mtu fulani wanajibizana au matusi na lugha ya matusi, Mwadventista Sabato atasimama na atawaambia, jamani, kaeni basi, tulieni, kwa sababu hiyo sio jambo zuri kutupiana matusi, tulieni. Hapo utamtambua huyu mtu bila shaka. Adventist lifestyle.
Lakini imekuwa ni kawaida yetu, wakati fulani unaweza kuwa katika muonekano wako mtu mmoja akakuuliza wewe ni Msabato. Wangapi ambao wamekutana sentensi kama hiyo? Wangapi? Tukutane hewani. Ni kawaida kwa sababu sisi Wakristo tuna namna ambavyo sisi katika kutembea kwetu, uvaaji wetu, sisi jamani ni nadhifu. Tujikubali katika hilo. Sisi ni nadhifu kabisa.
Ndio, ndio.
Kiasi kwamba hata kama umeenda sehemu siku ya Jumamosi, hamna sababu yote ya kumuuliza jirani eti kanisa la Sabato wapi. Simama njiani, subiri afu utakutana na vijana fulani watanashati. Wadada wamependeza na nywele zao nzuri, wamependeza katika namna tofauti.
Kabisa. Wana shine.
Wafuate wale unafika kanisani. Lakini pia sisi ni Waadventista wa Sabato ambao ni wafuasi wa Kristo.
Hallelujah. Ndio, ndio.
Tunapaswa tuishi kama Kristo ambavyo alivyoishi.
Ndio.
Je, sasa inakuwaje sisi sasa tunakuwa tofauti? Chimbuko la dhambi linaanzia wapi?
I say chimbuko la dhambi, Madam Siwema, niseme kabisa ni kwamba chimbuko la dhambi linaanzia ndani ya moyo, katika mawazo ya mtu.
Ndio.
Mtu unavyowaza unafanya maamuzi, si ndio? Unafanya maamuzi yanakuja kuleta matokeo ya kile ambacho umekiwaza ndani ya moyo. Ukifungua kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari wa 22, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Malizieni basi, ndio Sabato. This is lifestyle. Sasa the way you walk, the way you dress, the way you talk, una act tabia ya Mungu. Kwa hiyo matunda ya Roho yanaanzia ndani. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani na atoe kile ambacho ni matendo yako, matunda yako yaangazie kwa watu, watajua kile kitu ambacho ulikuwa unakiishi kwa ndani, ili watu waweze kukuona kwa nje. Kwa hiyo lazima chimbuko la mawazo yetu liweze kuwa linatawaliwa nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana kaka Diason.
Naam.
Lakini jambo jingine ambalo linasababisha sisi mienendo yetu inaharibika na hatui kama Waadventista wa Sabato ambao wanatakiwa kuwa ni namna ya kurithi.
Ndio. Ndio.
Namkumbuka Pastor Kinyasha alisema acha upumbavu, acha ushamba, usirithi mambo ambayo hayafai.
Acha ushamba. Haleluya.
Hata kama ni mzazi wako unamuona anavaa vimini, wewe acha, ishi maisha yako ili hali unampendeza nani?
Kweli kabisa. Ndio.
Unampendeza Mungu. Jamani, tusiwe washamba. Bwana Yesu asifiwe.
Tusiwe washamba.
Mbarikiwe sana.
Jamani, this is lifestyle.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani tunazidi kubarikiwa na ni vionjo jamani. Hii uzidi kubarikiwa zaidi, japo hautabarikiwa sana. Ingia tu YouTube, andika TUCASA Summit 2021, unaweza ukapata pale dokumenti zako, ukapata video nyingi, japo hutapata video za workshop. Nakumbuka kuna usemi mmoja Pastor Mbaga alitumia siku ya day 2, ukifuatilia katika ile video, anasema kwamba kuna mambo mengine hayahitaji Mathayo 7:7 au hayahitaji ngapi ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipende kubishana, tujue kuna kitu kinaitwa biolojia na nini na Bible. Tutazidi kuelewa kama watu mtakuwa mnahitaji kufuatilia hivyo ni nini nimemaanisha. Utanifuata. Kama vipi, kama una MB bonyeza day 2 pale utakutana na ubira Pastor Mbaga. Karibu kaka Makaranga.
Naam, baada ya kuwa tumepata muhtasari kwa ufupi kulingana na namna ambavyo walijifunza wajoli hawa, na sasa tuelekee katika kipindi kimoja cha uwakili.
Yes.
Naam, basi wale ambao waliandaliwa kwa ajili ya uwakili, karibuni kwa wasilisho fupi.
TUCASA Summit 2021. Uliwahi kuwaza ukimaliza chuo utafanya nini? Lakini pia inawezekana hauna mtaji wowote kwenda kuanzisha biashara yoyote. Katika summit ile, katika workshop, tuliweza kupewa mitaji 7 ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya maisha yako. Kama una karatasi chukua. Ukishamaliza chuo usinitafute.
Na kumcha. Huo ni mtaji mkuu namba 1 ambao unafanya nini? Hapo inaambatana na kutii. Kutii kwa neno la Mungu. Kila unachojifunza, unachosikia ni lazima utii. Hauwezi ukamcha Mungu kama appearance yako haionyeshi kumcha nani? Kumcha Mungu. Kumbuka wakili Mjoli Patmo aliwahi kutuambia ukishaitwa wakili ni mwangalizi. Sisi wote hapa ni waangalizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unaangalia nini?
Amen.
Vile vyote ulivyopewa karama, tulijifunza vitu vitano kama mnaweza kukumbuka vizuri. Mtaji wa kwanza kumcha Mungu na kufanya nini? Ukishamtambua umche. Mtaji wa pili, hapo hadi ushapata mtaji hujapata. Mtaji wa pili ni afya njema. Kumbuka Yohana 3:2 mstari wa kwanza anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na upate kuwa na afya nini?
Njema.
Njema. Na afya njema inajengwaje? Kula chakula kilicho bora, zingatia kanuni za afya. Maana mwili huu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Roho Mtakatifu hawezi kusogea kwa mtu ambaye hafanani na Kristo. Appearance yako kama Mwadventista ukiwa chuoni lazima iambatane na neno la nani? La Mungu. Kama unajiona hata hapo maneno yako au matendo yako unayofanya hayaendani, kumbuka mwili huo unatumia vibaya, na kwa kuwa ni hekalu la Roho, kama hajakaa Roho, kuna kitu kingine kimekaa ndani yako. Kitu kingine, mtaji wa tatu, hizo ni nondo jamani, msinitafute nimemaliza chuo, ni nguvu.
Hata wachukue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepewa nguvu na nini? Na juhudi. Kijana, fahari ya vijana ni nini? Ni nguvu. Kila mmoja ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unapitia magonjwa na changamoto gani, ila una nguvu. Kama kijana, usitumie nguvu zako kwa mambo mengine, kufanya uzinzi, kuiba. Zote hizo ni nguvu zinatumika. Kumbuka, kila unalolifanya utatoa hesabu siku ya hukumu. Kitu kingine tulichopewa ni muda au wakati. Huo ni mtaji wa namba ngapi? Namba 4. Alisema kwamba mtumishi wa Mungu, 60% ya watu tunaofeli katika maisha ni kwa sababu hatutumii muda au wakati vizuri. Ukitumia muda wako vizuri, wengi tumeconcentrate sana kwa hizi simu. Pigia tu masaa kuanzia asubuhi hadi jioni, unatumia muda kiasi gani kwa hii nini? Punguza matumizi ya hii hapa kufanya mambo yako ya nini? Ya msingi. Usiku ukiwa unalala usilale na watu. Namaanisha nini? Sijamaanisha ambao mmeoa mwachane, no. Ukiwa unalala, lala utafakari mambo yako, achana na nini? Na watu, na chat nini. Uwe na ratiba yako nzuri ya kuwasiliana, lakini pia muda wa usiku utumie kwa ajili ya akili yako na kufanya nini? Na kujenga mambo yako ya msingi. Mtaji wa tano ni bidii au juhudi. Kumbuka katika kitabu cha Mithali amesema mtu anayelala sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaopenda kulala sana, tunasababisha umaskini.
Wa kumtosha.
Wa kumtosha. Yes, amesema hivyo, anakuwa na umaskini wa nini? Wa kumtosha. Usilale.